Mmeshindwa kukidhi vigezo na masharti nilivyoweka kwenye nyumba yangu. Hama.
Hatuhami.
Mtahama.
Hatuhami.
Mtahama.
Hatuhami.
Mtahama humo.
Hatuhami.
Ndugu zangu, huyu mzee mnamuelewa?
Wasikilizeni.
Sijui ni pombe, sijui anatumia kitu gani.
Yaani huyu mzee sio kumbana naye. Kikubwa kila mtu aandae chakula chake. Yaani kama ni manyoya chinja, kama ni kuku chinja, weka manyoya mlangoni. Yaani mtu akiingia,
Yaani hiyo ndo game, hiyo ndo game ndio imeisha. Huyu mzee anachukua.
Sasa bwana mwanangu, ili zozo la baba mwenye nyumba hii limenipa changamoto. Yaani hapo ndo sijui tufanye nini kuhusu hii nyumba.
Sasa hapo cha kufanya ni kuhama.
ndio
Huo ndio ushauri wangu.
Sasa utahamaje na wakati kodi bado mimi nililipia miezi 7? Miezi 7 yote iko humu. Hapa penyewe nimemaliza mwezi mmoja, lakini masharti yenyewe yamenishinda.
Hapo je, mimi aliyelipia mwaka.
Sasa utakubali kufiwa hiyo hela yote iharibike hivi hivi? Si bora tumtoe yule mzee tumuue? Au unatoa maamuzi gani?
Afungwa.
Sasa hapo wewe una plani gani, tufanye nini sasa? Hebu sikia. Unachosema unaimaanisha au?
Ndio naimaanisha.
Ya mtandaoni bwana. Yaani unajua mtandao wa TikTok watu sijui wanauchukulia.
Hodi. Habari za leo?
Salama.
Salama.
Mzee.
Marhaba. Ase, samahani. Najua mmeshangaa kuona nimekuja sasa hivi. Wangu ni wa amani. Nimekuja hapa nikiwa nina shida moja, wapangaji wangu mnisaidie.
Sawa mzee, una shida gani?
Shida yangu toka juzi sijala. Toka juzi mnavyoniona hapa sijaweka kitu chochote.
Maajabu, na ndio maana kaja kwa amani leo. Kumbe ana shida.
Ko wamekwambia hapa ni hotelini?
Hapana. Si kwamba hapa ni hotelini. Ila kwa sababu nijua kwamba hapa ni kwenye wapangaji wangu, mnaweza mkawa mmebakiza chochote kitu hapa nyumbani. Ikabidi nije na kifaa changu hapa kwamba kama mna kawali angalau mniwekee mzee wenu nisife na njaa.
Mzee wewe.
Yaani kabisa kajipanga kaja na sahani.
Unajua mambo yamekuwa mazito sana.
Hapana. Si kwa mimi nimejua kwamba hapa ni kwa wapangaji wangu, watu wenye roho nzuri. Unajua tunaishi vizuri hapa ndani. Kwa hiyo ikabidi nije na kifaa angalau kama una kawali, eti dada, kama una kawali basi niwekee nisife na njaa mzee wenu hapa.
Mzee, leta nikuwekee tu makande yaliyopikwa juzi.
Makande? Aliyekwambia kwamba nataka kula makande hapa ndani.
Tukataza kula nyama hapa. Mchele hamna. Sasa hivi unakuja kudai nini sasa?
We, hebu toa pumbavu.
We baba, wewe si ndio uliotuzuia sisi tusile nyama, tusile vitu vizuri. Leo mbona unayakataa makande? Kulikoni?
Dada.
Jirani, huyu baba alivyoona haya, anakuja eti niwekee ubwabwa, wali. Yaani unafanya kabisa na chakula ambacho unatakiwa
Yaani wewe dada kwanza ndio ulikuwa nakusifia kwamba huyu mtoto kafunzwa ana adabu.
Wewe koma,
Kumbe na wewe kama mwenda wazimu eh.
Eh, tena mimi ndio
Ngoja nikwambie kijana, mimi sio mtu wa kula makande.
Mzee bwana, yanatosha, tunaomba ondoke.
Ase humu ndani mtahama humu.
Hatuwezi kuona.
Mtahama. Mimi siwezi nikawa natunza watu wenye roho mbaya namna hii kama ya mvao na shetani. Lione na wenda zako mwanangu.
Ufanya kama nikuanikie nguo wewe.
Haya sasa tukwambie chakula kimo na hatuwezi kukupa.
Mtahama.
Hatuhami.
Bwana huko.
Ni vibweka vya mzee Fyekeo na wapangaji wake, manyanyaso kila siku na sheria
Ese, bwana ndugu, mimi nimekuita hapa. Mimi sielewi kuhusu hii mizengo ya mwenye nyumba. Yaani na maana usione kwamba anakuja hapa anazungumza, anakuwa serious, lakini na mimi naona hili swala yani sio jema kabisa.
Bro, yaani unajua mimi nakushangaa. Hivi mwenye nyumba inakuwaje anakuweka kwenye mawazo kiasi hicho?
Unasema hivyo kwa sababu wewe hapa nyumbani muda mwingine unakuwa haupo, muda mwingi yani unakuja muda wako ambapo haiwezekani, muda mwingi anakuwa akukuti akifika hapa, lakini sisi anaotukuta na habari tunazokutana nazo sio nzuri. Yaani mtu mpaka unachoka unashindwa ufanyeje, yaani mpaka kwenye kula, yaani mpaka mwenye nyumba wewe fikiria na kuingilia mpaka kwenye chakula.
Anakupangia ule nini na kweli anachukua kwa wakati wake, inapofika mwisho wa mwezi anataka hela yake.
Wewe. Mimi swala mwenye nyumba nishamalizana naye. Mimi yule akija kwangu tunamalizana. Yaani haiwezekani mimi nihangaike natafuta pesa afu baadaye yule mwenye nyumba aje kunipa mawazo. Wewe, mawazo anipe mke wangu, inipe familia yangu, sio mwenye nyumba. Wewe sikiliza.
Sasa unaniwazisha sana.
Wewe sikiliza, sikuna wenzako wale. Jamaa naona wanawaza sana kuhusu mwenye nyumba. Wewe kazungumze nao.
Tena kweli, mimi ngoja tuangalie tutafanyaje kuhusu mwenye nyumba huyu.
Bwana, mimi mnajua nimechoka sana. Yaani nimechoka kabisa. Jana mwenye nyumba kaja hapa. Ah, tumetulia. Likaja na sahani. Sijui mara huu nina siku mbili sijala ndani huko nataka kuozeamo. Kamwambia leta tukupe makande bana. Akasema amri nyama. Yes, huwa anakataa kula nyama hapa. Akasema leta niweke nyama nini na nini. Tukamwambia leta tukuwekee makande zima nyama zuri tukataza hapa. Sema oh sijui na nini mtama. Aisee nikaona hapa hamna mcha nyumba hapa yani.
Daudi una roho mbaya bwana. Unakuja kutuhadisia audio. So ungetuita jana.
Asa mlikuwa sijui mlikuwa mpo wa.
Mwenye nyumba anakuja kuchukua chakula hapa, anakuja kuomba chakula.
Alikuja kabisa hapa. Sasa alikuja hapa.
Tena mimi nilikuwa karibu, nilikuwa pale dukani hapo.
Asa mi alikuja tu ghafla tingi huu chombo hiki hapa vui. Naomba chakula. Wewe nifanyeje?
Alafu
mwamba.
Alafu unajua nini? Yule mzee anadharau Hivi kwanza anachukuliaje?
sana. Sijui ana maboya.
Huyu mzee dawa yake moja.
Eti.
Huyu mzee anapenda sana kula. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Huyu mzee tumwekee mtego.
Sasa.
Najua kwa siku hawezi kumaliza siku nzima hajaja hata mara mbili mara tatu huku. Sasa kufanya, sikiliza. Andaeni mtego. Akifika hapa.
Mtego gani baba?
Chakula, yule mzee anapenda kula. Andaeni chakula. Uone kama atafika hapa atohitaji kula. Na akifika hapa mtego ni kitu kimoja tu. Akifika tu hapo akila chakula tunamdanganya kwamba kilikuwa na sumu.
Au sio?
Alafu tuje tuone atasemaje.
Eti.
Na tena hilo ndio wazo bwana. Unajua mzee, yani huyu ametufika kunako.
Yule mzee mnamdanganya tu.
Tunamdanganya kwamba
alafu tunamwambiaje? Akubali masharti yetu ndio tunampa dawa. Mbali na hapo akafe na sumu yake.
Safi kabisa. Yaani hilo ndio wazo.
Mwangalie.
Halo. Wapangaji wangu.
Mwenye nyumba.